Sana. Hao wakishinda wanashindana kuendesha bodaboda barabarani na kukaa kwenye mabaa kupigana hao hapa. Na ndio maana sisi tunawalani Simba nzima pale. Mpanzu mimi mpaka leo namuogopa.
Ah, Mpanzu namuogopa eh.
Mpaka leo mimi na
Simba Sports Club tunataka tufanikiwe zaidi. Kwa hiyo ili tufanikiwe zaidi tunahitaji maadui zaidi. Miongoni mwa maadui zaidi ni hawa watani zetu Yanga.
Sasa Simba akichukua kombe
sasa mimi nakwambia Simba ukichukua kombe, kwanza kazi nakupa uje mbebee kuku huyo. Hiyo kazi ya kwanza. Ya pili nitakupa hela umuokotee okotee matunda uje umpe huyu. Na nani alomuona ile Mpanzu alaniwe kwanza, maana ile apewe laana mpaka anaingia kaburini.
Bwana, unaona soko la Mabibo hili lina njia nyingi. Kwa hiyo sasa unaweza nikamtegea hapa akapitia kule. Sasa ya nini apate tabu hiyo? Ndio maana mimi na
fanikiwa.
Alafu mimi nilichogundua jambo moja. Simba tusiwaombee mabaya, ndo anatoboa.
Eh.
Hilo kumbe jambo nimeligundua.
Oya, kuku wangu wako wapi?
Kuku wako wapi?
Wapi?
Wapo nyumbani.
Hadi deni bwana.
Hadi ni deni, lakini mimi nimevurugwa.
Umevurugwa nini?
Matokeo ya Simba.
Yanakuvuruga na wewe?
Ndugu, sio mimi. Hadi injinia anamvuruga, unasema mimi tena.
Sio ukweli bwana.
Wewe unasema mimi.
Injinia amekwambia anavurugika na matokeo ya Simba.
Sasa tumefeli zetu anaenda mbele, kwa nini asivurugikiwe?
Wewe unaumia kumbe.
Kusema kweli mimi nilikuahidi kuku. Na kuku hapo hadi leo nyumbani.
Ila umewaficha.
Nimeshindwa kuwabeba.
Nguvu una.
Nitawabebea wapi? Kwa Simba hivyo anavyoenda ndo anafika hivyo.
Iwe kama aendi hivi.
Kama aendi hivi jitu ina mizimu nini?
Wana mizimu.
Mimi siwaelewi.
Ngoja kwanza huyu asogee hapa tumuulize. Bwana, wewe si mnyama eh?
ndio.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shabani Shabani, shabiki wa Simba Sports Club, Ubaya Ubwela. Ya, huu ndio msimu wa Ubaya Ubwela. Mimi nitaka nizungumze mambo matatu. Jambo langu la kwanza ni kuhusiana na taarifa ya CAF juu ya mabadiliko ya uwanja kutoka Benjamin Mkapa kwenda New Amaan Complex.
Ndio la kwanza.
Lakini jambo langu la pili ni kuhusiana na taarifa ya Simba baada ya ripoti ya mabadiliko ya uwanja waliopata kutoka CAF.
Ndio.
Lakini taarifa ya tatu ni kuhusiana na mchezaji wetu kipenzi Elie Mpanzu ambao wao wanaamini ni mchezaji aliyosaini miezi 6.
Ndio.
Tunaanza jambo la kwanza.
Ndio.
Taarifa rasmi ya mabadiliko ya CAF kuhusiana
Inasema mchezo umetoka kwa Mkapa unaenda Zanzibar.
hiyo imetoka taarifa rasmi tarehe 14. Ukija kuangalia taarifa iliyotoka tarehe 14, asilimia kubwa ya uongozi wa Simba walikuwa tayari washaanza msafara kuelekea RS Berkane nchini Morocco. Kwa maana hiyo nini? Taarifa rasmi imekuja kwa kuta wakati uongozi wa Simba asilimia kubwa huko nchini Morocco. Na ndio maana baada ya ile taarifa uongozi wa Simba kwa kupitia peji yao rasmi ya Instagram, lakini pia kwa kupitia msemaji wetu Ahmed Ally alisema kwamba mashabiki wa Simba waendelee kukata tiketi wakiamini ya kwamba mchezo wetu wa fainali ya raundi ya pili utaendelea kufanyika pale pale katika dimba la Benjamin Mkapa ambalo sisi kama Lupaso ni tanuri letu la moto kwa kumkaanga yoyote katika mashindano ya CAF.
Muendelee kukata tiketi. Wa mikoani waje.
Endapo kama kungekuwa kuna mabadiliko aina yoyote ambayo yenye kuthibitisha moja kwa moja uwanja utahamia New Amaan Complex, taarifa rasmi kutoka katika peji ya Simba au uongozi wa Simba ungesema moja kwa moja, jamani, sitisheni kununua kwa sababu kuna mabadiliko ya uwanja. Lakini kwa kupitia wao wenyewe na kwa kupitia msemaji wetu Ahmed Ally jana rasmi alisema endeleeni kununua, na baada ya mchezo wa kesho ndipo taarifa rasmi wataweza kutoa.
Taarifa rasmi ndio itatoka.
Lengo ni nini? Lengo ni kwamba hizi tunachukua ni propaganda, kwa sababu ukija kuangalia mwenyekiti wa RS Berkane ana cheo kikubwa katika uongozi wa CAF. Maana yake nini? Anataka kututoa mchezoni ili mradi kwamba tusifokasi mechi ya kesho, kwa sababu wao wenyewe wanaamini Simba kuwasili katika nchini Morocco kwenda kushiriki katika mashindano ya CAF alienda mara kadhaa.
Mchezoni.
Tulicheza na Wydad Casablanca mara mbili. Awamu yetu ya kwanza tulienda kule
Sasa kwenda kwa Raja pale.
tulienda kwanza kwa Wydad Athletic Casablanca tulitoka bila bila na tuweza kututoa kwa njia ya mkwaju wa penalty. Ilikuwa hatua ya robo finali.
Robo finali.
Lakini pia tukaenda kwa Wydad Athletic Casablanca walitufunga goli moja katika dakika za nyongeza za jioni. Wakaja hapa Wydad Casablanca wakaja walikufa goli 2-2, tukafuzu tukaingia hatua nyingine. Tukaja tena kwa Raja Casablanca ambaye yeye kiuhalisia alituweza.
Aliwapiga nje ndani.
Alipiga nje ndani. Mtu alikupiga hapa chuma 3-0, na mimi mwenyewe nikiwa mmoja wa washabiki wa Simba nilikubali mpira uishe mapema kwa sababu niliamini kwamba zitaongezeka.
Unalia.
Kwa hiyo kwa Raja Casablanca nadhani tupiga nje ndani, kiuhalisia tulikubali. Alituwini. Na tukaja mara na huyo hata RS Berkane naye tushai kucheza naye. Kwa maana hiyo kwamba nchini Morocco Wanavyosema kwamba Simba wanatujua Simba sisi tukoje. Kwa hiyo ukija katika pitch ukikompete na Simba lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo tutumie ajenda nyingine yoyote ambayo itaweza kuwatoa wao mchezoni. Na ndio maana kwa kupitia wao mwenyekiti wao ambao wana fursa kule wakatumia, wakaona kwamba labda tutumie namna yote ya kuweza kuwatoa Simba Sports mchezoni. Lakini sisi Simba Sports kwa kupitia uongozi wetu ambao wenye weledi waligundua hili, ndio maana wakasema endeleeni kununua. Kama kutakuwa na mabadiliko tutatoa baada ya mechi, baada ya mechi. Hiyo moja.
Sasa ngoja kwanza mimi nikuulize. Wewe unabeba kipi hapa? Mchezo hapa au Zanzibar? Mpaka sasa hivi wewe unabeba kipi?
Mimi sasa hivi naondoka na kauli ya viongozi wetu.
Kwamba mchezo ni kwa Mkapa.
Taarifa rasmi itatolewa, uongozi umesema taarifa rasmi itatolewa baada ya mchezo.
Itatolewa baada ya mchezo wa kesho.
Maana yake ni nini? Simba Sports Club tuendelee kufocus mchezo wa kesho. Na endapo ikija kutokea baada ya matokeo au baada ya mechi, uongozi wa Simba ukaidhinisha mechi itachezwa Zanzibar.
Zanzibar.
Sisi hatuna tatizo kwa sababu ratiba ilivyotoka, kila klabu inapendekezwa itaje majina mawili ya viwanja ambavyo watakuja kutumia.
Itakutumia.
Simba kiwanja chao mara cha kwanza ni Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Lakini kama kutakuwa na changamoto lolote ikatokea, uwanja wetu wa pili ni Amaan Complex.
Lolote lile.
Na kikubwa zaidi kwa sisi mashabiki wa Simba tunachofuraha, uwanja wetu bado unafanyika katika ardhi ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo tumetoka katika Benjamin Mkapa, endapo kama tutatoka katika Benjamin Mkapa tuabishi. Sisi ni watu wa football. Itapelekwa.
Kwanza twende kwa Mpanzu haraka haraka, ulikuwa unasema jambo lako la tatu la Mpanzu.
Haya, jambo la Mpanzu tukumbushane. Mpanzu ameanza kuingia katika ligi kuu. Simba wameanza kumpokea Mpanzu nyakati ipi? Ukija kuangalia Simba wameanza kumpokea Mpanzu rasmi kabla ya ligi kuanza, ila taarifa zake tu zilichelewa kuingia kutokana na competition iliyokuwepo kati ya Simba zile AS Vita. Kwa hiyo Simba walimchukua AS Vita kipindi ambacho mkataba ligi huku nani usajili kwa ushafungwa. Tafsiri yake nini? Wao wanadai kwamba huyu mchezaji amesajili miezi 6, wakati Simba kwanza kabla Mpanzu kwanza kutumika alikaa ndani ya klabu miezi 6.
Miezi 6.
Ina maana Simba Mpanzu ameanza kutumikia Simba dirisha dogo. Je, hiyo miezi 6 ya kwanza aliyokuwa ameishi Mpanzu pale Simba Sports Club alikuwa ndani ya mkataba au hana? Ambao ilikuwa tujue hapo, kwa sababu wao wanaamini kwamba yuko ndani ya miezi 6. Ile miezi 6 ya kwanza ambao alikuwa chini ya Simba Sports,
Ilitakaisha mwezi wa kwanza kwa hiyo.
ina maana kwamba je, alikuwa nje ya mkataba au mkataba wake unasoma baada ya kutumikia hili dirisha dogo? Kwa hiyo mimi naona hapa ni propaganda, na uongozi wa Simba walishasema kwamba Elie Mpanzu amesajiliwa ndani ya Simba Sports mkataba miaka 2. Katumikia ile pale 6 ya kwanza ambayo hajacheza katika ligi kuu, 6 ya pili ni hapa ambayo anakamilisha mwaka mmoja, bado Elie Mpanzu tunamdai mwaka mmoja. Kwa hiyo kama wao wanaamini kwamba Elie Mpanzu
Yupo kwa mkopo.
yupo kwa mkopo, labda wanao Mpanzu wao mwingine, lakini sio huyu, wanao mwingine.
Wanao mwingine. Maana wewe umesema kwamba matokeo ya Simba hata injinia mwenyewe apumue amekwambia.
Yaani hiyo inajulikana, ila kwa tuachane na hilo. Nataka nimuulize huyu jamaa kwamba yule msemaji anasema muendelee kukata tiketi.
Kuna nini? Sawa. Ndio.
Ikitokea kweli nacheza Zanzibar, hizo tiketi tunazifanyaje?
Tutoke huko tuje na ulichotaka kukizungumza wewe kwanza. Yes, kashamaliza. Tuzungumze kwako wewe, amani huna, kuku wangu kubeba kwa sababu una nguvu, Simba kashinda.
Hilo ni kweli. Ila sasa mimi nakuahidi tena. Jamaa, kitendo cha kuchukua kombe, wamechukua kombe. Sio kuku nakupa wale wale wawili. Alafu nakwambia njoo na mfuko kuwekee matunda sokoni. Kila tunda unalotaka wewe urozesha. Na kombe hawatobeba, hapa ndio mwisho.
Mbona kiasi kuna hadi afu utimizi?
Kwa sababu gani? Mimi naamini huko tunakwenda ndio kugumu kuliko huko. Huko tunaona magoli ya nani ya mazabe mazabe.
Wewe ulisema South Africa anamtoa Simba lakini.
Kweli nilijua hilo, lakini kwa hii mikakati yao walicheza cheza hapa kasi sijaelewa elewa hapa.
Walichekeza chekeza mambo hivi.
Haieleweki hii ni offside au mwisho wa siku naambiwa goli.
Imo.
Nini?
Kwa nasikia ni ile VAR mlikuwa watu wa Yanga ndo mnapiga mistari.
Hebu sasa wewe niulize wewe sasa, nakuuliza wewe hivi. Nimeenda kuangalia VAR, anarudi anakuja kukuuliza tena, bwana vipi pale tuweke na mzigo upo tuweke. Sasa kama hujahakikishia kwa nini uje umuulize huyo?
Ndio anasema ubaya ubwela.
Ndio nakwambia huku wenyewe wamepita kimagendo gendo, huku wamekutana na wakubwa.
Wewe mbona kila anayekutana na Simba ni mkubwa afu anapita?
Huko apiti baba.
Huko apite.
Haki ya Mungu kwa kwako pale pale.
Muahidi huyu hapa sawa. Simba akichukua kombe.
Sasa mimi nakwambia Simba ukichukua kombe, kwanza kazi nakupa uje mbebee kuku huyu. Hiyo kazi ya kwanza. Ya pili nitakupa hela umuokotee okotee matunda uje umpe huyu. Na wewe nakupa shilingi 10,000 ukibeba kombe. Na wewe sio matunda wala kuku tu. 20,000 inakuhusu. Mamangu mwanamke.
Wewe kama kuku mpaka leo wako nyumbani umeshindwa kuleta, ndio matunda nitapata 20,000 napata wapi?
Nguvu kaka. Nguvu. Kwa sababu unaweza kubeba kitu uwe na nguvu. Sasa hiyo sasa kwanza ile siku tu mimi nimelala siku tatu. Kwa hiyo unaona sasa kwa nini umeniuliza siku tatu msija.
Utoki ndani.
Utaipataje la ukitembea kidogo boda boda baskeli. Yaani hao jamaa wanafujo sana.
Mbona anakaa hata fujo hana huyu?
Au sasa kwa nikwambie kitu.
Huyu.
Yanga ikishinda, Karimu anapata faida. Magazeti yananunulika sana. Hao ikishinda wanashindana kuendesha boda boda barabarani na kukaa kwenye mabaa kupigana hao hapa. Na ndio maana sisi tunawalani, sio mimi. Yanga wote tuombeni dua. Hao wasichukue kombe. Mimi ni ahidi kwanza.
Mko serious yani.
Haki ya Mungu. Mimi kwanza nitakupa kuku wako afu mimi naenda zangu Morogoro.
Wewe. Yaani unanipa kuku na Morogoro.
Na nikatuliza akili.
Mimi naomba kuku nipe baada ya mchezo wa kesho tu. Sasa mimi najua mchezo wa kesho ukiisha kama mechi mbele kama alivyokuambia huyu.
Mchezo wa kesho. Sasa utakuja lini? Wewe kama kesho unakuja mimi niwalete kabisa sokoni.
Jumatatu. Jumatatu nataka kwa sababu wale kuku wangu wale sio mechi ya finali, walikuwa nusu kwenda finali. Kwa wale nishashinda.
Kule tuache.
Tuache vipi sasa?
Nguvu.
Nguvu vipi? Sasa wewe mpaka leo nguvu huna. Huyu atakuja kuchukua kuku wangu.
Ndio kidogo nguvu. Wewe uje uchukue kuku ukifika ukinyanyua kombe, achana na kule kule ashapita. Kombe. Kombe.
Mbona saa hadi yenyewe inazidi kwenda mbele? Yaani watu tumekubaliana nusu finali, Simba akitoka akienda finali, kuku wawili.
Kaka.
Leo hii unasema wale kuku tena Simba mpaka achukue finali.
Sasa ndugu yangu kwenye msiba unaenda kuulizia tena, yani unaenda kuomba jamvi kwenye msiba ndugu yangu. Mimi na msiba bado unaona wako nasubiri msiba uishe.
Wewe ulikuwa hujui kama utakuwa na Simba akienda finali.
Asijajua ndugu yangu, wachezaji wa Simba nani anajua kama ningefika pale.
Kwa nini wale unamdharau nani pale Simba? Yaani unamdharau yupi?
Kusema kweli mimi Simba nzima pale. Mpanzu mimi mpaka leo namuogopa.
Mpanzu unamuogopa eh?
Mpaka leo mimi namuogopa.
Ndio maana kumbe mnamtaka.
Na tunamtaka sana nani? Hata wenyewe walikuwa wanamtaka Mayele, sasa unasema sasa kutaka Mpanzu. Wenyewe walikuwa wanamtaka Mayele. Anasema Mpanzu ajui, anasema mdomoni. Lakini ndani ya moyo wake ajua ile shughuli.
Na ni wana Yanga. Na wanaosema hajui ni wana Yanga.
Ile shughuli maana ile kulazimisha kufanya penalty ile au ni hasara ile mwandazi.
Ile shughuli.
Na nani alomuona ile Mpanzu alaniwe kwanza, maana ile apewe lana mpaka anaingia kaburini. Anatutesa na kama kweli kaja kwa mkopo alaniwe.
Aliyemuona Mpanzu alaniwe. Kwa nini?
Sasa tumtake kabisa tumuone.
Au ndio maana ni mnasema mchezi ngo?
Hatucheze kwa sababu utaratibu wao wameupanga vibaya.
Asio Mpanzu.
Sasa kwenye Mpanzu hiyo haipo.
Ni hata muogope Mpanzu.
Mbona mechi zingine tunacheza?
Sawa sawa.
Kwani hizo wamegomea? Na ingegomea na sisi tusingecheza. Kwa nini nagomea mechi? Hatucheze mpaka tupe utaratibu. Ametuambia hivi, msicheze mechi mpaka tuwape utaratibu, ile fujo iliyofanyika tufanye tathmini. Wametuletea sisi, wewe uliletewa mregesho.
Sijaiona.
Sasa kama hujaletewa kwa nini wapange mechi nyingine kaka?
Na wakipanga si Mpanzu yumo?
Awe.
Ngoja, wakipanga Mpanzu si yumo?
Wakipanga Mpanzu si tumuogope Mpanzu, utaratibu ufanyike. Alafu Mpanzu awepo. Mpanzu tutamwekea wachezaji wawili. Maana yule Mpanzu amwekea wachezaji wawili kaka.
Mfunga mimi niondoke sasa.
Mimi kwanza kwa kufunga kwangu sema ukweli. Kwanza mimi naiombea Simba.
Achukue kombe.
Awe koma. Achukue kombe mimi nitakuwa na raha gani? Sasa umekosa kuku kwa ujinga unasema utakosa hata
Unamwombea Simba sasa? Sasa hizo si ahadi uliweka mwenyewe.
sio mimi, wanayanga wote. Kama kuna sehemu mmeenda mmechungulia, wanataka hela Simba akose kombe, mimi natoa hata laki.
Yaani laki ndio imzuie Simba kuchukua kombe.
Yaani mchango wangu Yanga, sisi tuko Yanga, wana Yanga wangapi? Mimi nimetoa laki huyu laki huyu laki.
Yaani laki.
Yaani mganga hata atake milioni, wana Yanga tunajitokeza kama unavyoona kwenye mechi.
Yaani milioni ndio Simba akose kombe.
Sasa kuna mtaalamu labda anasema jamani hii
Yaani ndio mtaalamu achukue milioni Simba akose kombe.
afukiwe mtu hapa.
Wewe uko tayari kufikiwa?
Niko tayari kaka.
Kabisa.
Mamangu, hii Simba inakosesha raha kaka.
Wewe.
Wallahi nakwambia mimi Simba inapocheza, kwanza mimi siangaliage hii Simba.
Unasikia tu matokeo.
Nasikilizaga kwenye redio tu, nikisikia go Simba basi na pale pale nafunga. Sisikilizi mpaka time ya mwisho naenda.
Nakubali.
Akiamua sasa mimi sielewi nini unajua?
Kwa maombi yako achukue tu kombe.
Uchezaji wao mimi siuelewi.
Ila ndo anaenda.
Ila magoli anapata. Kwani nyinyi mna nini nyinyi kwenye, yani nyinyi mna nini? Hakuna timu inayocheza vizuri kama Yanga. Na hata magoli yake unayaona.
Yanaeleweka.
Yanaeleweka, unajua ukatafuta goli, goli imeingia.
Ila robo hamjaingia.
Ila robo hatujaingia. Sasa leo tutafurahi vipi huyo? Tunataka tuwe hivi.
Anacheza ovyo ovyo.
Naye wavae kamba tu. Wote tujivu. Yaani wao watatusifia jambo hili kwamba kombe ameleta hapa. Lakini unalileta hapa, kamba avae, kombe abebe. Na mwana Yanga gani atakubali hivyo? Tena atakupiga hata makofi. Dua langu wana Yanga wote tukae sehemu moja. Ah, jamaa akose kombe. Tutakanyaga hata baba nyumba mimi atanifukuza. Maana yule yule si Simba atanifukuza.
Baba mwenye nyumba yako Simba? Wewe mbona kazi unayo?
Atanifukuza. Mimi nahofia sana. Mkataba wangu unaweza ukakatika. Na mimi sina hela nyingine kupanga sehemu nyingine. Na ndio dua langu ndugu zangu, naomba jamani. Wewe.
Bwana, umemsikia ndugu yako?
Yeah. Aya bwana, mimi nimesikia. Ila jambo moja tu la kimsingi tukumbushane, sawa? Katika maisha ya kawaida ili ufanikiwe Unahitaji marafiki, lakini ili ufanikiwe zaidi unahitaji maadui. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club wakati tunatafuta mafanikio ya kafu tulikuwa tunahitaji marafiki wakubwa kama National Ahly, tumeingia urafiki nao, Wydad Casablanca na zile timu kubwa kubwa ambazo zilizotuzidi renki. Tuliunda urafiki nao, lengo letu nini? Tupate maarifa kwa nini wao walipo hapo.
Wanafika mbali.
Kwa hiyo tulihitaji marafiki tuzidi design kama hiyo. Lakini huu ni wakati ambao Simba Sports Club tunataka tufanikiwe zaidi. Kwa hiyo ili tufanikiwe zaidi tunahitaji maadui zaidi. Miongoni mwa maadui zaidi ni hawa watani zetu Young Africans. Kwa hiyo hiki wanachokisema sisi ni challenge, na hawa sio maadui wetu, ila tunaipokea kama ni challenge ya sisi kufanikisha kuweza kuchukua ubingwa wetu wa finali. Kwa hiyo sisi kama Simba Sports Club hawa ni watani zetu.
Na
Ahadi ambazo zozitoa mimi na washauri wana Simba wenzangu wasizingatie sana.
wazizingatie, mimi nazingatia. Mimi hapa nazingatia.
Mimi kwa upande wangu sizingatii.
Mimi nazingatia.
Kwa sababu gani? Najua nini kitakuja kutokea. Ubingwa tutachukua mwisho wa siku. Zile ahadi ambazo wao watakuwa wamezaidi watakuwa hawana uwezo kuzitimiza. Mwisho wa siku tutaomba na msamaha, tutakimbiana.
Wewe unamjua huyu kwamba msipochukua kombe wage anafanya nini? Anarukaga sarakasi.
Bwana, unaona soko la Mabibo hili lina njia nyingi. Kwa hiyo sasa unaweza nikamtegea hapa akapitia kule. Sasa ya nini apate tabu hiyo? Ndio maana mimi namwambia namsamehe, ila bwana, ni soko.
Kumbe ni mtu wa chochoro hivi.
Lina njia nyingi. Na njia nyingi kweli kweli.
Na anazijua.
Na mimi ili niweze kufanikiwa kama ninavyokuambia, nahitaji kama huyu.
Unahitaji adui kama huyu.
Sasa mimi ninapomfukuza, hayo mafanikio nitayapataje? Simba Sports Club nataka mafanikio. Kwa maana gani ujue? Tukija katika uhalisia kwamba sisi tulikuwa tunawacheka wao Yanga. Hawajawahi kufika makundi. Ile wakachukua kama ni challenge, mwisho wa siku wao wakajipanga wakatoboa hadi finali.
Wakatoboa mpaka finali. Ndio.
Baada ya kufika finali na wao wakatu challenge. Nyinyi sawa, mna ushiriki wa mara kwa mara.
Mlituambia hatufiki makundi, lakini tumeenda finali.
Sisi tumefika, sisi tuko finali, tunawadai finali. Kweli tumechukua ile kama challenge na leo hii tuko finali. Hofu yao ni kwamba wao tayari washafika ile level ambao sisi tuliokuwepo, kwa maana ya wao. Hofu yao ni kwamba je, wakivuka, kwa maana wakichukua sisi tutafanyaje? Ndio maana mimi kama kuna mganga wote nitatoa hata milioni 1 brother. Milioni 1 utaipata wapi sasa hivi?
Amesema laki, hajasema milioni 1, simuone.
Hata laki bwana, hata laki.
Aongeage hela sio nayo.
Hata laki. Hata laki. Ana majukumu mengi, hata laki. Hawezi kutoa laki kwa sababu ya Simba kutokufuzu. Iko ni kitu cha uongo, asiwafurahishe watu bwana.
Anasema laki anatoa.
Hawezi akatoa bwana, mimi namjua, ndio maana mimi nimemsamehe. Kabla yeye kutoa, mimi nishamsamehe, usowe bwana.
Kaka umemsikiliza huyu? Ngoja sogea kwa hapa. Huyu alichokizungumza kwenye mazungumzo yake yote, wewe endeleza uadui, ndivyo anavyozidi kufanikiwa.
Alafu mimi nilichogundua jambo moja. Simba tusiwaombee mabaya, ndo anatoboa. Hilo kumbe jambo nimeligundua sasa.
Umegundua sasa hivi?
Alafu hilo la kwanza, la pili kusema sinaambia mimi uwezo wa laki sina. Mimi na simu ya mkopo 400,000.
Hebu muonyeshe. Unasema
Na simu ya mkopo 400,000. Nimemaliza deni. Sasa nashindwa kuuza hata 50,000, kaongeza 50,000 nikampa huyo. Acha kunidharau.
sio mimi, umesema utampa mganga, sio mimi.
Nitampa yeye, mtawezi kuku wako hapo.
Mimi wale natakiwa niletewe hata kesho.
Wale mimi nakuahidi huyu atakuja kuwachukua. Mamangu mwanamke huyu atakuja kuwachukua. Ah, kumbe wa baby ndio mwisho wao.
Malizia.
Bwana, ndugu waandishi wa habari, mimi naulia pale pale msimamo wangu wana Simba na wana Yanga kwa ujumla. Huyu jamaa uwezo wa 100,000 hana. Kwa sababu gani? Wakati anazungumza mazungumzo yake aliamini kwamba Simba atoweza kufanyaje kuchukua ubingwa wa fainali kesho. Hii hapa ambayo tunashiriki. Lakini baada ya mimi kumwambia uhalisia na mipango yetu, mwenyewe akabadilika. Mimi kuanzia leo, mimi naamini kwamba Simba atachukua fainali. Si kabadilika sasa hivi. Tafsiri yake
Ameona kila kombeni mema ndo mabaya mnachukua.
anachukua. Sasa kwa nini asisimame katika msimamo wake ule ule?
Anatishika timu haielewi, hujamsikia.
Tafsiri yake nini? Kile ambacho alichokuwa anaahidi nacho ni nacho. Hana, ndio maana akapochoka.
Wewe umeelewa, lakini hapo kuna kwamba Yanga inacheza vizuri, magoli yanaeleweka ila hawajaenda sehemu.
Ushanielewa?
Nyie mnacheza ovyo ovyo, hamueleweki ila mnaenda mbali. Haelewi.
Sasa elewe kivipi? Haiwezekani wewe ucheze vizuri usifike kule ambapo unapotarajiwa. Alafu sisi hatuchezi vizuri tukafika kule unapotarajiwa. Hivi kweli mwandishi wa habari inaingia akilini kweli?
Huyu inaingia kwa.
Kwake yeye inaingia. Sasa mimi namwambia kwamba ili uweze kufika kule ambapo sisi tunapotaka vizuri, piga mpira mzuri, kumbuka kama sisi chini ya kocha Fadlu Davids anaifundisha timu inapiga mpira mzuri. Lakini mbali tuna mpira na magoli pia yanapatikana. Kwa nini tusifike hapo ambapo tulipo? Na kwa nini tusichukue ubingwa? Kwa tunajivunia.
Bana, sasa wamepatikana Ndio.
Neno langu la mwisho, hatuchezi ng'o.
Hatuchezi ngo. Malizia tena.
Hatuchezi ng'o. Labda mkitaka tucheze mpaka mjue nini tatizo la tarehe 8 ndio tukacheze. Hatuchezi ng'o.
Bwana, sasa hivi tumepata wapinzani wengine tena. Simba, Yanga, ukiachana na Madega pamoja na ndugu yake Rama. Sasa hivi kuna hawa hapa. Muwepo basi.
Kila siku ya Mungu. Tena kesho Mimi nikimbia hapa muulize Karimu.
Aso wewe uwaga unakimbia.
Mimi siwezi kukimbia kwa timu hii, japo kwa inacheza hii namna hii, siwezi kukimbia.
Bana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Tulikuwa kesho uniletee basi.
Njoo chukue kuku wako. Njoo kesho maliza mechi.
Shukrani sana.
Kombe ambe.